Jamani Dorah, hebu naomba uniambie, unapenda, unasema kwamba unapenda, ushai kuvaa high heels?
Navaga. Sema mimi leo namwambia pale pale mbele. Hivi Harmonize wewe una shida gani na maisha yangu? Kwani sasa usinielewe?
Global Exclusive.
Habari Dorah.
Safi.
Za siku,
Nzuri tu.
hatujaonana muda, sio muda mrefu, lakini
Miezi miwili imepita.
sio miwili, hata miezi kama 6 7. Vipi, unaendeleaje?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Ulikuwepo hapa hapa ulisafiri?
Nilibidi niondoke kidogo. Maana hii corona mimi nilikuwa sielewi. Nikasema na hii hali yangu ya sikoseli mimi itaniacha kweli salama. Yaani haikupita, yaani tu ilivyokuja ghafla kuvuma yani. Nikaondoka, yani niliondoka ghafla tu afu haraka. Kwa sababu mtu mwenye sikoseli au mtu aliyekuwa amepitia sikoseli, magonjwa nyemelezi kama hayo ya corona, vitu vya kuambukizana ambukizana vinamshika kwa haraka. Kwa mimi nikasema jamani, mimi nijiondoke zangu, sitaki shida kabisa, bado najipenda.
Ukaenda wapi sasa?
Nilienda Singida, nilienda nyumbani kijijini kabisa.
Singida ndio kuna baba na mama.
Ya, wako baba na mama na wadogo zangu.
Ulikaa kwa muda gani?
Nimekaa kama miezi miwili. Miezi miwili imepita.
Unaisikilizia corona.
Najifukiza kusikilizia juu. Yaani jamani hakuna shida nimepata kama corona hii kipindi hichi. Kujifukiza jamani sio kitu kizuri.
Sasa ulikuwa unajifukiza mara ngapi kwa siku?
Wakaniambia kwanza nilikuwa najifukiza mara tatu. Asubuhi, mchana na jioni. Sasa nikaongea na Lamata akaniambia usijifukize kila siku wewe. Mirija yako sio itafanya nini? Mimi nikasema sawa. Basi nikapunguza, nikawa najifukiza, nikijifukiza leo, kesho naacha, kesho kutwa naendelea hivyo. Lakini nilikuwa naogopa mno.
Ulikuwa hata ukipata mafua unasema corona nini?
Yaani mimi sasa mimi na allergy ya feni labda au vumbi. Nikiamka asubuhi mafua, si unajua kijijini kama kawaida. Nikiona tu kama vile na mafua naona kama Mungu wangu corona hii hapa. Naanza kuuliza, hivi dalili za corona ni ipi na ipi? So, watu wananiambia hebu kuwa kawaida, kuwa kawaida. Corona ipo lakini tunajifukiza, itakupataje sasa? Lakini kiukweli nilikuwa naogopa mno, yaani mpaka sasa hivi namshukuru tu Mungu.
Sasa nafikiri una habari ya nani ya Tausi kujifungua, najua unafahamu na ni mtu ambaye mlikuwa wote yani mlikuwa wote kwenye sehemu moja ya kazi, mnafanya kazi pamoja. Na hata tulipokuwa tukizungumza na Tausi alikuwa anasema watu walivyokuwa wanamwambia kwamba asingeweza kuzaa. Labda kwa upande wako yeye unamwambiaje Tausi? Lakini pia na kwa upande wako wewe uko na wewe tayari kuwa mama, kwa sababu umri nao ulisemaga umri wako na kuruhusu.
Kwanza mimi tu nataka nimtie moyo Tausi. Mtu huwezi kumzuia mtu kusema. Kila mtu ana kinywa chake, ana akili yake, ana maamuzi yake. Na kuna watu wanatumia mitandao kujipatia pesa. Kwa hiyo ukishajua hivyo hawakupi shida. Binadamu tu wapo, wataongea, watasema. Lakini yeye abezi kwanza kwa mtoto, alee mtoto wake, maneno hawaja yapo tu. Watu wanaweza kusema vingi, lakini Mungu ameshaamua kudhihirisha kwamba hakuna mtu niliyemuumba mimi akashindwa kitu. Kwa hiyo mtu kama yuko duniani ana uwezo wa kufanya vitu vingine kama watu wengine. Hicho sidhani kama kitampa wasiwasi Tausi, kwa sababu Tausi mimi namjua vizuri, japokuwa inaumiza kuna wakati kama binadamu. Lakini aachane na awapuuzie, akiona kama vimezidi azime tu simu yake. Alafu kwa upande wangu, majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu asiyopenda mtoto. Mtoto ni baraka. Kwa hiyo ikitokea nimepata mtoto ama niko tayari kuzaa, inshallah.
Nishapanga na Mister. Kwa sababu najua yupo na ulishaniambia yupo. Uliniambia na hutaki mchezo mchezo juu yake. Hebu nielezee.
Siwezi kukurupukia mtoto. Kwa upande wangu mimi mtoto, yani nikiwa na mtoto, yani unajua kabisa mimi vitu vyangu vingi nimeshaviwekeza nyuma. Kwa hiyo muda nautumia tu kwa mtoto. Hata sanaa yangu kidogo itastop. Kwa hiyo mimi siwezi kukurupuka kupata mtoto, eti kutaka mtoto kwa sababu ya mitandao au kwa sababu Tausi kajifungua. Nitapata mtoto ninapotaka, na huyo muhusika analijua Fika, yani siwezi kutaka tu mtoto wa kurupuka. Nitataka mtoto kama nikiona na yeye mwenyewe ni sahihi, maana siku hizi wanaume hata hawaeleweki.
Unasema kwamba muhusika na yeye analitambua ile, kwa maana ushamueleza kwamba mimi sasa hivi sitaki kupata mtoto.
Ujana bado una uhitaji. Ujana maji ya moto, usipofanya sasa hivi utafanya uzeeni uonekane kituko. Kwa mimi bado sihitaji mtoto, mimi mwenyewe bado sasa hivi natakiwa kuwa mtoto.
Sasa kama anataka mtoto na Dorah na anahitaji, sasa unafikiri atakusubiri wewe mpaka uamue?
Ndio atakapofanya maamuzi. Siwezi kuwa na mtu ambaye inatakiwa tuelewane, mimi na wewe. Hivi na hivi bwana, hivi na hivi bwana. Siwezi kufanya kitu eti kwa sababu yeye anataka iwe faida kwake alafu mimi niumie. Kwa sababu mimi ndo msanii. Mwisho wa siku nikiwa na mtoto akawa omba omba, hamtonielewa. Mtasema huyu vipi bwana? Kwa mimi siwezi kuruhusu hicho kitu. Yeye kama ataona anataka mtoto lakini mimi pia sitaki, ndio utakapo peana wakati kwanza.
Yaani mtaambia kwanza tupumzishane.
Siani.
Vipi kuhusu Harmonize? Kwa sababu mara ya mwisho uliniambia kwamba Sarah hajipange kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye yuko moyoni mwako, unampenda kutoka moyoni, na ukasema kabisa Sarah hajipange. Mikakati yako vipi? Imefikia wapi?
Harmonize bwana. Yaani mimi kwanza sasa hivi namheshimu tu, ni mume wa mtu, sasa nitafanyaje? Ni mume wa mtu. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa shabiki yake kindakindaki. Unajua kuna muda mwingine kwenye mitandao natamani hata kupigana na mtu kwa maneno tu hivi, yani natamani kujibu ila ndo nashindwa, tayari nishakuwa Dorah, kwa nanyamaza. Lakini ingekuwa ni kweli unafungua moyo wa mtu, shabiki wale haters wa Harmonize wale wangekuwa wananijua, hata wasingehangaika kucomment. Unakuta anaposti hata kanyimbo watu, unajipendekeza wewe ni chawa, wewe unalipwa. Hivi chawa wa mtu anakuwaje? Yaani mpaka niwe chawa mimi Dorah Official? Mimi ni msanii nalipwa eti. Ha? Eti niwe chawa? Seriously? Yaani nawaangalia nasema ni hawa wanatafuta ugali na wao pia. Kwa hiyo siwezi kuwa mind.
Kwa hiyo anakuita chawa wa Harmonize.
Wapo wanaoita hivyo. Unajua comment mtu unaona tu, hata kama usipojibu unaona. Kwa hiyo naangalia, yaani naambia yani nyie mngejua.
Kumbe hajui mapenzi yako moyoni.
Acha tu ndio hivyo tena.
Na kwenye kitu gani kwenye mitandao ya kijamii kinakuumiza? Na kuna siku mtu anaweza kutumia akutupia comment moja ukatafuta mpaka Panado. Labda hiki ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwenye mitandao hasa ya kijamii?
Ya mara ya kwanza ilikuwa inaniumiza kiasi kwamba mpaka na muda mwingine nalia. Mtu yaani ukuta amepost labda picha yako, kumbe ndio ulivyo. Au mtu akwambia tu yaani kumbe ni wewe uko nusu. Yaani unajua muda mwingine yaani unatamani unasema tu basi.
Uko nusu.
Mtu anakuambia yaani wewe mtu nusu. Nasema hivi huyu anajua kweli mkono wa Mungu ulipoishia? Hivi kwa mfano yeye angekuwa nusu vile, yaani kama mimi ninavyoniambia nusu, angekuwa ni yeye alafu mimi nimwambie nusu, anajisikiaje? Sema ndio hivyo, binadamu tumeumbiwa hivyo. Usipokuwa na haters, usipochukiwa na watu, wakakupenda tu wote, utakuwa una mapungufu. Kwa mimi siku hizi nawachukulia kama ni tena, muda mwingine nawajibu kabisa, ili nionyeshe kama mimi siogopi yeyote kwenye hii dunia. Mungu amenileta mimi kwa sababu yake. Pengine mimi ningekuwa mrefu, nisingekuwa Dorah. Kwa hiyo mimi mtu hawezi saizi kunisumbua. Kwa hiyo nimejifunza kuwa msanii na nimejifunza kucharuka muda mwingine.
Kwa hiyo hapo mcharuko, mtu akikujia na mbio zako amefika.
Utakavyokuja ndio nitakavyokudaka.
Kwa hiyo hata aje mrefu kama Hashim Thabit unapambana naye.
Yaani mimi sijali. Yaani wewe ukiwa mrefu, mimi ni mrefu kuna chini. Kwa hiyo tutapambana tu. Ningekuwa mkubwa kubwa mrefu modo.
Watishia.
Ningekuwa modo, yani ningegombea hata Miss Tanzania. Msimuone Bitoke vile anagombea, mwache agombee, watu wanamnangananga sio nini, mwache. Kila mtu ana nafasi yake.
Kwa hiyo ungekuwa mrefu Miss Tanzania ingekuhusu.
Sana tu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akaona labda pengine mimi nafiti sana kuwa Dorah na sio upande wa pili. Kwa hiyo yeah.
Dorah, kwenye simu yako, yani nani namba gani ya muhimu sana iko ndani kwenye simu yako? Yaani hata kama simu inazima unapigiwa simu unaambiwa Dorah nataka namba ya mtu fulani, wewe unahitaji faster.
Jamani. Mimi napenda maensa. Jamani, bibi wangu jamani. Yaani hata nikiamshwa hivi. Taja nataja pap. Kwa namba bibi wangu mimi ni chochote. Muda wote. Sehemu yoyote. Niwe nimelala, nimeamka, nafanya nini, nahitaji kwa kichwa hivi. Labda mtu mwingine.
Kwa kweli huyo ni baby.
Sana tu. Sabuni ya roho.
Kwa hiyo hata ukurupushwe katikati ya ndoto wewe unaitiririka namba.
Hivi kuna mtu anasahau hizo namba? Yaani hata mtu ashakuwa ex wako lakini namba yake ipo kichwani. Na idelete.
Hata ukijifanya unaidelete.
Tunamblock, unamblock namba yake kichwani, unawazimu.
Jamani Dorah, hebu naomba niambie, unapenda, unasema kwamba unapenda, ushai kuvaa high heels?
Navaga. Mwenyewe nikavaa ile tamasha la Harmonize la Afro East. Nikavaa mwenyewe high heels. Lakini bado. Jamani mimi na gundu mwenzenu.
Bado nini?
Sasa unajua mimi siku nikasema mimi leo namwambia pale pale mbele. Hivi Harmonize wewe una shida gani na maisha yangu? Kwani sasa usinielewe? Nikigeuka hivi namuona yule Sarah na basi tena shemeji yangu.
Kwa hiyo ukavaa high heels.
Nilivaa wenzangu.
Uliweza kutembelea?
Natembea. Yaani mimi natembea. Mimi ni sister du ila tu ndio hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, mimi nafurahi sana nikikutana na watu wangu kama kina Dorah, tukazungumza, tukapiga story, tukacheka. Kwa kweli maisha yanaendelea. Naomba nikusii na kukuomba uendelee kutizama Global TV Online. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera ulikuwa naye Salim. Mimi na Dorah tunakuomba uzidi kutizama Global TV Online. Bye.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote popote inatiki,
malipo ya serikali yanatiki.
popote inatiki,
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank.